Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kumezidi kukucha na makucha yake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya njema, yani kuonekana kabisa kupa tuko buheri wa afya. Hakuna cha kumrudishia muumba wetu zaidi ya kutenda mema na kuhakikisha kabisa kwamba tunafanya mema kwa kila mmoja wetu kama amri za Mwenyezi Mungu zinavyotuasa. Naam, sisi kama wanavumbua TV, miongoni mwa mema ambayo tunakutendea mpenzi mtazamaji wetu ni kuhakikisha tunakupa habari ambazo ni za ukweli, za uhakika, za kina na zilizothibitishwa, na kukufanya mpenzi wetu mtazamaji ufanye Vumbua TV kama kituo chako bora cha matangazo na broadcasting bora ambayo ina uhakika wa kukupa kila siku taarifa ya habari, kwani chombo cha habari kazi yake ni kukupa tu habari ambazo wewe mtazamaji wetu utachambua nini inakufaa na nini haikufai. Naam, usahau kusubscribe Vumbua TV. Leo hii tumekuletea listi ya wachezaji ambao kikosi cha wekundu wa Msimbazi, yani machampion, mabingwa wa Tanzania bara, ambao mabingwa ambao wamefanya makubwa msimu 2018 2019 kupelekea kufika hatua ambayo haijawahi kufikiwa na timu yoyote nchini Tanzania, yani hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Naam, akiongelea wachezaji waliosajiliwa na ambao wametemwa katika kikosi cha Simba, mkurugenzi mkuu mtendaji wa klabu ya Simba Crescentius Magori amewataja listi ya wachezaji ambao tayari rasmi hawataendelea kuitumikia klabu hiyo ya Msimbazi, ambao katika orodha amewaweka wengi wao wakiwa wachezaji wa ndani na wa kimataifa pia. Akizidi kuongelea hilo, ametaja namba moja mchezaji atakayetemwa ni kipa huyu, golikipa kutoka kaskazini, Deogratias Munishi. Naam, huyu tunamfahamu huyu mchezaji golikipa wa Simba atatemwa, amewekwa wazi kwamba atatemwa katika kikosi ambacho kitakuwepo Msimbazi. Naam, wa pili ni Juuko Mushidi. Naam, Juuko Mushidi naye amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao hawatohitajika kuendelea na mkataba na klabu ya Simba. Naam, mwingine ni beki utegemeo wa Taifa Stars na klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam, lakini ambaye ameandamwa na majeruhi muda mrefu, sio mwingine bali ni Shomari Kapombe. Naam, tunamjua ni mchezaji mwenye kiwango kizuri na ambaye akiwa on fire kiukweli hakuna beki ambaye anaweza kushikilia usukani wake. Naam, mwingine ambaye atatemwa ni Mohamed Ibrahim Mo Ibrahim huyu. Naam, japo alikuwa ni kinda lakini hajaonesha kabisa alisamani ambayo alisajiliwa kwa jezi ya Simba. Naam, mwingine ni beki Paul Bukaba. Paul Bukaba imeonesha kabisa hayupo katika ramani za mwamuzi msimu huu unaokuja, yani 2019 2020. Naam, mchezaji mwingine ni yule aliye make headline kipindi hiki, hasa mechi kati ya Simba dhidi ya Sevilla, ambaye aliomba kiatu kwa mchezaji nguli wa Sevilla FC. Huyu si mwingine ni mchezaji wetu tegemeo letu nani, Adam Salamba, naye hatokuwa katika mipango ya kocha Patrick Aussems. Naam, mwingine ni jitu zima hili. Naam, anasema baba mwenye nyumba Simba. Huyu sio mwingine ni Pascal Wawa. Naam, Pascal Wawa naye hatokuwa katika mipango ya mwamuzi Patrick Aussems. Naam, akizidi kuongelea katika listi hiyo, Crescentius Magori amewataja wengine kama Gian Nicholas Gian, nani mchezaji huyu Gian Nicholas naye hatokuwepo katika mipango ya mwamuzi ya kocha msimu huu 2019 2020. Na mwingine ni mchezaji huyu kutoka Ghana, mchezaji huyu kutoka Ghana aliyewahi kuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba, sio mwingine ni Asante Kwasi, naye Asante Kwasi hatokuwa miongoni mwa squad ya Simba yani msimu huu 2019 2020. Hakusita kuishia hapo, Crescentius Magori alisema kwamba Simba kwa sasa inahitaji wachezaji wazuri, sio wachezaji ambao wa kubahatisha. Akizidi kuwataja katika listi, mwingine ni Salum Mbonde. Naam, wengi tunamjua huyu kijana, ni miongoni mwa vijana ambao wanajua mpira na wanajua nini kazi yao, lakini kidogo hayatokuwa katika mipango ya mwamuzi ya Patrick Aussems. Naam, katika listi hii ni wachezaji ambao kiukweli timu zingine zinatakiwa ziwaangalie na Wana uwezo wa kufiti, si kwamba kuto kufiti Simba ndio kuto kufiti katika timu yoyote, kwani timu zingine kama Lipuli FC, Ndanda FC, Kagera Sugar na timu zingine kama Tanzania Prisons au Mbeya City ya kule Mbeya, hawa wanakoma kumwanya, wana uwezo wa kuwachukua wachezaji hawa waliotemwa na Simba na kuweza kuwasababishia matokeo mazuri. Na ukiangalia wachezaji kama Shomari Kapombe akipona majeraha yake anakuwa ni mwiba wa kuotea mbali katika beki na kuongeza mashambulizi katika timu waliopo. Na msahau kusubscribe Vumbua TV kwa ajili yako.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.